Baada ya kuwa nje ya gatuzi la Isiolo kwa takriban miezi 2, wawakilishi wadi walirudi kaunti ya Isiolo kwa kishindo, wakipokelewa na umati mkubwa. Wakihutubu mjini Isiolo wakiongozwa na mwakilishi wadi wa mji wa Isiolo Salesio Kiambi, walisema hawana vita na kiongozi yote, ila wanachotaka ni wakazi wanaowakilisha kuhudumiwa, huku wakisema kuwa wako tayari kuandaa mswada mwingine iwapo gavana hatawajibika.
Kiambi, Kiambi, Kiambi. Haya, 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 asanteni sana. Hamjamboni wananchi wa Isiolo? Hamjamboni tena? Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi, Wabera Ward. Na nasema karibuni, karibuni nyinyi yote katika sehemu ya Wabera ili tuweze kuongea mambo ya maendeleo. Mnakubali hivyo? Mnakubali? Hebu nione kwa mkono. Yes, asanteni sana. Sasa sisi kama MCAs tumejitolea bila kulipwa ndururu ili tuweze kutetea maendeleo yenu, si ndio? Na sasa kama vile tuko sisi hatuna vita na mtu, sawa sawa. Tunasema wananchi wa Isiolo washirikiane, wakae pamoja na waendelee na kazi yao kama kawaida, sawa sawa. Mimi najua kuna wale wanatuona wanaona kama tunakuja kwa vita. Sisi hatukuja kwa vita, tunakuja assembly yetu kama kawaida. Unakubali tukuye assembly yetu tuendelee na kazi? Hebu nionyeshe kwa mkono. Asanteni sana. Sasa sisi tumejitolea kwa sababu wengine wenu kwa manyumbani barabara zenu haipitiki, si ndio? Watoto wakienda shule wanalia sababu ya kukanyanga matope. Sisi ile kitu tunaitisha ni barabara itengenezwe katika Isiolo County, sana sana hapa Wabera Town, kwa sababu town ni yetu, ndio ofisi ya nini? Wabera Town ndio ofisi ya nini? Ya Isiolo, si ndio? Kwa hivyo ing'arishwe na Mbula Pesa na Wabera, hiyo ndio wodi tatu ya town, si ndio? Na pia tunaomba IEBC sababu imerudi. Mnanisikiza? Wana Isiolo hoye! Wana Isiolo hoye! Tunaomba IEBC na tutapeleka complaint tuongezewe wodi 5. Si ndio? Sio ni faida kwetu? Si ndio? Tutajaribu kuomba mpaka tupate. Ingine hapa Isiolo tuko na spika mo. Hebu nionyeshe kwa mkono spika moja MRQ. MRQ Simba.
Ile kitu iliyoko hatuna shida na mtu. Ile kitu iliyoko tunataka ni maendeleo, watu wa Isiolo wapate maendeleo. Na wakipata maendeleo sisi tuko tutaendelea, ama namna gani? So sisi tunapigania ile ukweli. Watu wetu kwa vile nini tutaendelea kwenda kwa hivyo kuna kitu moja nataka hata Kenya mzima isome kutoka Isiolo. Watu wakimuweka Mungu mbele, viongozi washikane na waombe Mungu na wananchi, na nchi yetu itapona.
Ndio tukasema ya kwamba ni lazima tujitokeze kwenu kama wananchi, tuwaambie kwamba kuna shida. Na nyinyi pia najua kwamba wangapi wanasema kuna shida Isiolo? Wangapi wanasema kuna shida Isiolo? Kwa hivyo hiyo shida ambayo iko Isiolo lazima sisi kama MCAs wenu tuwaambie kuna shida, kwa sababu msikuja kutulaumu kesho tukikuja.
Sisi bado tuko gangari, tunampatia tena nafasi kama ataweza fanya kazi afanye, kama ni maji, kama ni afya, kama ni barabara, afanye maendeleo ndio tuone. Tukiona sisi hatuna maneno na yeye, lakini kama ikiendelea bado sisi tuko gangari, tutarudi. Kwa hivyo mimi nasema shukrani kwa kutukaribisha, mumeweza kutukaribisha kama heroes wenu. Sisi ni watuma wenu, mumetutuma.
Tumeamua kusimama na nyinyi.
Musijali mambo ya vitisho, musijali mambo ya wasaliti. Si mnajua wale wametusaliti? Kuna mtu amekula miaka yake yote kwa usaliti, anaweka watu kwa vita, anachukua pesa, anaweka watu kwa vita, anachukua gari, anaweka watu kwa vita, anachukua kitu kingine kwa kando. Lakini mara hii tumesema haki ya mwananchi ikuje namba 1. Usipoheshimu wananchi, sisi naye hatuna heshima na nani? Na wewe, kwa sababu sisi tumechaguliwa na nani? Na wananchi. Nyinyi ndio mmetuajiri. Kama sio nyinyi, Losu leo angekuwa na uwezo wa kusimama mbele yenu. Kwa hivyo nashukuru sana watu wa Isiolo kwa sababu ya heshima ambayo mmeweza kutuonyesha. Ingine ni kwamba sisi tumerudi kwa assembly yetu sasa. Tunataka kuwatangazia kwamba tuko na spika moja Isiolo, anaitwa Mohamed Roba Koto.
Mimi nimesimama na sauti ya raia, MCAs wenzangu wamesimama na sauti ya raia, lakini mahali imefika tukasema enough is enough. Mahali imefika enough is enough. Primary objection ya kuweka kwa standing order ya national kukataa maneno ya MCA haitatuzuia sisi turudie hiyo impeachment. Kama mtu hawezi rudia, kama mtu hawezi kujirekebisha, hata kesho tutaleta impeachment.
Kitu ya ajabu, wiki moja iliyopita tumeona gazeti ya spika ambaye anachaguliwa na watu wawili, kitu ambaye hatujaisikia Kenya hii, hata dunia mzima hatujaisikia. Spika ni moja. Spika ni nani? Ni moja, Mohamed Roba Koto, na hakuna mwingine, na hakuna dawa, hata wakiruka juu chini hakuna dawa. Lingine ni mambo ya Gavana Isiolo. Gavana Isiolo ametuuzia uoga ya kutosha, ameuzia watu wa Isiolo uoga, ametuuzia uoga, lakini wajinga wameisha, wajinga wameisha. Arudi Kanairo, hapa ni Texas.
Inaendelea hapa. Now what you don't know, all these offices are here for you. Hii ofisi kuanzia county commissioner, ya assembly, ya governor ni yenu raia. Na nyinyi hapa ofisi zinaraniwa venye nataka, haiwezekani. Lazima hizo ofisi zihudumie wananchi wa Isiolo. Mnasema aje? Na waacheni kuogopa. Mtakufa tu siku moja. Hata ukiogopa utakufa tu. Eh? Hata ukiogopa utakufa tu. So.
Kama MCAs tunasema wacha jaribu aingie hiyo assembly, tutanyorosha na tutatoa nje. Si tafadhali, ifika ni sisi ndio tunachagua mtu hawezi leta upuzi yake. Mambo ya guzu watu Isiolo, nyinyi mko imara, hata sisi MCAs yetu tuko imara. Hiyo mambo ya upuzi hatutaki Isiolo.
Isiolo nisimame na hawa nihakikishe haki yao inapatikana. This time nimepata MCAs ambayo wakona kwa roho yao uchungu ya watu ya Isiolo, na nikaamua kusimama na hawa ndo mupate haki yenu. Mimi kama mama najua hospitali hakuna pesa, maternity wa mama wako na shida, na siwezi kubali mama anakosa damu anakufa akiwa anatolewa marti. Siwezi kubali watu mpaka saa hizi 21 century watu ambao wanakosa maji, na tunafaa kupata haki yetu yote. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana. Kitu ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru jamii ya Isiolo. Mumesimama na sisi, mumetupatia roho. Wale watu sita wameenda the other side ya Kami, wengine wamefika Soboiga. Huku hakuna mahali ya kwenda, huku hakuna chochote, watu wanarudi nyumbani. Watu wa kukaa warudi Kanairo, watu wa kukaa warudi Kanairo.
Mnajua mambo ya impeachment ni kitu iko katika sheria. Gavana kama hataajibika, ni wajibu wa MCA kumweka hiyo gavana kwa line. Kwa hivyo hatujavunja sheria yote, sisi tumefuata sheria na tunataka tufanye kazi yetu, watu wa Isiolo wapate haki yao. Isiolo ikaa kama kaunti zingine. Ukiangalia kaunti zingine zimeendelea sana, lakini Isiolo miaka 13 ni ile ile ile, watu wetu wanahangaika, na ndiposa tukasema lazima contract zitarudi zikuje zifanywe na watu wa Isiolo. Barabara lazima itengenezwe, maji lazima watu wachimbiwe. Sisi tutafanya kazi yetu ya oversight. Sisi tutafanya nini? Kazi ya oversight.
Na hiyo ndo kazi wa raia walitutoa ya kwamba muende muhakikishe pesa yetu inatumika kwa njia yake. Kwa hivyo sisi tunaombea Mungu na mtuombea Mungu. Sisi hatuna vita na mtu yote na hatuna la mambo na mtu yote.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.